Chama cha wafanyabiashara kaunti ya Trans Nzoia kimeandika barua kwa taasisi mbalimbali zilizoko viungani mwa mji wa Kitale ili kusaidia mji huo na ardhi ya upanuzi kutoa nafasi zaidi kwa wafanyabiashara kufanya kazi zao.
Na mtazamaji, wanasema upanuzi wa mji huo unahitaji zaidi ya ekari 200 ili kuweza kutosheleza mahitaji ya idadi kubwa ya wafanyabiashara.
Collins Shitiabayi tuungane moja kwa moja atueleze kuhusiana na barua hiyo na je, wana imani itazalisha matunda? Collins Shitiabayi.
Rashid na Lulu, hapa katika kaunti ya Trans Nzoia inakisiwa kwamba kila kunapokucha idadi ya wale ambao wanahitaji kufanya biashara huongezeka marudufu. Na ukiangalia pia katika kaunti ya Trans Nzoia kuna ile tatizo la ukosefu wa ardhi. Wengi wamefungua biashara zao, lakini utawapata wamefinyana sana katika eneo hili. Na chama cha wafanyabiashara katika kaunti ya Trans Nzoia kinasisitiza kwamba iwapo taasisi ambazo zinazunguka mji wa Kitale zitaweza kuachilia baadhi ya shamba ili kuhakikisha kwamba wale wafanyabiashara pia wanapata nafasi ya kufanyia biashara, itakuwa bora zaidi. Ikumbuke kwamba hapa katika kaunti ya Trans Nzoia kuna taasisi ambazo zimezunguka mji wa Kitale. Kuna taasisi ya kufanyia utafiti mimea, kuna taasisi ya magereza na pia kuna taasisi ya misitu ambayo imezunguka mji wa Kitale. Na hapa niko na mwenyekiti wa wafanyabiashara, hebu songea upande huu.
Asante.
Je, sasa ni wafanyabiashara wangapi wanakosa mahali pa kufanyia kazi hapa mjini Kitale?
Asante sana Radio TV Citizen, Bwana Shitiabayi na wenzako katika Nairobi. Kwa majina naitwa Martin Waliaula, mimi ndio mwenyekiti wa Chamber of Commerce and Industry Trans Nzoia County. Kulingana na swali yako ndugu yangu Shitiabayi, hapa Trans Nzoia tuko na wafanyabiashara zaidi ya 20,000 na wao ni informal sector ambao kwa sasa tukiangalia katika barabara hao wafanyabiashara hawana mahali pa kufanyia kanini biashara. Lakini tunashukuru kwamba kwa sasa kuna soko inajengwa, kuna soko ya national government katika bondeni na pia ni kidogo, haijatoshea watu. Kuna soko ingine kubwa ambayo inajengwa ambayo pia haitatoshea watu wote. Lakini kitu ambaye tumeomba kwamba na tumekuwa tukiongea na mashauriano na county government ya Trans Nzoia ambayo inayo nini, tuambie kwamba sisi kama wafanyabiashara tunahitaji sehemu mbadala mkubwa kabisa ya kuweka soko kama ya India, Balika Market, ama soko ambayo inaweza kuaccommodate wafanyabiashara wadogo wadogo wote. Kwa hivyo kitu ambacho tunahitaji katika na upanuzi wa town hii, wacha pia vile vile nizungumzie mambo ya upanuzi. Unajua Kitale town imezingirwa na forest, imezingirwa na prison, na sisi kama Chamber of Commerce, mimi kama mwenyekiti tuliandika barua kwa His Excellency the President Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tukasema kwamba watupatie prison hii kwa sababu prison ambayo iko ndani ya town imeaccommodate karibu eka 200,000, eka 200. Na hii eka 200 iwapo wanaweza kutupatia inaweza panua upanuzi wa mji na mambo ya miundo msingi na mambo ya nyumba soft nini cheap houses ambayo inaweza kusaidia watu wetu. Lakini kwa sasa ndugu yangu, Kitale imefinywa kabisa na watu wamekuwa wengi na watu wanataka kufanya biashara kwa sababu ya maisha. Tunaomba kwamba iwapo serikali itachukua hatua haraka iwezekanavyo atupatie prison, na tunashukuru kwamba kwa sababu serikali mpya ambayo itaingia ipate mamwafa, kwa sababu already sisi kama chamber tulipo fight tulisema kwamba tunataka shamba ya prison ipate, na tunataka vijana wetu wafanyabiashara wadogo wadogo wawe na sehemu ya kufanyia biashara, na hiyo ndio msimamo wetu, na tunaomba kwamba, lakini hatutaki kugusa forest. Forest mazingira hiyo hatuwezi kugusa. Mimi kama mwenyekiti wa chamber tuwezi kusema forest iguswe, lakini tunasema tu prison ihamishwe ndani ya town. Na hii eka 200 wawachie county government iplani pamoja na washirika washikadau wapanue town yetu ya mjini Kitale hapa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo.
Asante.
Asante sana.
Ni mwenyekiti wa wafanyabiashara hapa katika kaunti ya Trans Nzoia Martin Waliaula ambaye anasema kwamba iwapo wafanyabiashara watapata zaidi ya ekari 200 hapa mjini Kitale, basi itakuwa rahisi wao kupata nafasi ya kufanyia kazi na hakutakuwa na msongamano mkubwa ambao unashuhudia katika eneo hili, kwani baadhi ya wafanyabiashara pia wamehiari kuuzia katikati ya barabarani ili kuendelea kujipatia mkate wao wa kila siku. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabayi, kwako Lulu na Rashid.